Kama Imakulata alivyoinuliwa na kuponywa leo.
Oh, yes.
Ameletwa ajitambui, sasa hivi anajitambua.
Oh, yes.
Ameletwa atembei, na huyu ndio Kristo amezaliwa kwa ajili yake.
Oh, yes.
Huyu mwanangu na mtazamaji wangu aliyeshika kokote au popote anapoumwa, nimetuma neno la ukombozi na uponyaji juu yake.
Aha. Yes. Amen.
Nimetuma neno la ukombozi na uponyaji juu yako.
Amen.
Kila tatizo juu yako nimefuta.
Amen.
Nasema nimefuta kila tatizo juu yako.
Amen.
Utaitafuta haitakuwepo tena.
Yes.
Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, afya imezaliwa kwako.
Amen.
Pesa imezaliwa kwako.
Amen.
Biashara imezaliwa kwako.
Amen.
Uchumi umezaliwa kwako.
Amen.
Thank you Jesus. Kagua. Kagua tatizo, matatizo yako. Kagua.
Asante nabii.
Lete hapa mbele.
Mama huyu amepokea uponyaji wa mbavu.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na mbavu, hawezi kupinda Lakini sasa hivi anapinda.
Eh? Kwa muda gani?
Kwa muda mrefu. Mama karibu, ulikuwa na tatizo hilo kwa muda gani?
Muda wa siku 4 sasa.
Muda wa siku 4.
Ndio.
Nini kimetokea leo?
Sasa hivi nimepona.
Yesu amezaliwa kwa ajili ya mbavu zako.
Amen.
Na wewe pokea uponyaji kwa kuzaliwa kwa Yesu.
Amen.
Simama nyuma yake haraka. The name of Jesus. Ameponywa. Mtu mwingine mwenye ushuhuda haraka.
Kuna ushuhuda nabii huko.
Iko wapi?
Huku nabii huku.
Kuna nini kimetokea?
Huyu mama anasema kiuno kimemsumbua miaka 3. Lakini amepokea uponyaji sasa hivi.
Kiuno.
Kiuno.
Kiuno mtaji.
Mtaji.
Yesu amezaliwa kwa ajili ya kiuno.
Amen.
Mama, nini kimetokea?
Kiuno kilikuwa kinaniuma ndani ya miezi 3.
Hey!
Sasa hivi nimepokea uponyaji baba.
Na ulikuwa huwezi kufanya nini?
Eh?
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Kuinama na kuinuka.
Na unajua kukata kiuno? Ha?
Ndio.
Hebu kata nione. Kata tu wewe. Cheki.
Inakuwaje masikini kuwa tajiri? Inakuwaje mnyonge?
Wow.
Inama. Inuka. Inama. Inuka. Hey, usikii maumivu tena.
Sikii maumivu tena.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigeni kelele kwa mtoto aliyezaliwa.
Amen.
Hey.
Hey.
Inua mikono juu, sema kwa Mungu inawezekana.
Yes.
Kuna ushuhuda mkubwa wa kutisha.
Leta mbele hapa.
Yes, tunakuja kama hivi.
nini kimetokea?
Huyu kaka anaitwa Shija. Kaka huyu anasema alikuwa hawezi kukaa chini. Uti wa mgongo ulikuwa unamuuma.
Chini kabisa.
Chini kabisa.
Kwenye udongo.
Kwenye udongo. Na ana lose nguvu. Yaani anakuwa kama wale wanaokula arosto. Ndio ilikuwa inasumbua.
Wanakula nini?
Arosto. Na ngada. Kwa hiyo sasa ulivyomwambia ashike panapomuuma kiuno, akawa anazidi kushuka chini kama hivi, alafu anaweza kurudi juu Mpaka sasa hivi anaweza kukaa.
mpaka anakaa. Huyu nilimtabiria jana.
Yes.
Shida nini kimetokea?
Yote yameondoka.
Yameondoka. Hebu kaa nione. Inuka. Kaa tena. Inuka tena. Usikie maumivu tena. Nani kakuponya?
Yesu.
Unamzungumzaje Yesu mama madhabahu hii? Umekuja lini?
Jana.
Jana.
Ndio.
Leo umeponywa.
Amina.
Unamzungumzaje Yesu wa madhabahu hii?
Anatisha.
Kuna watu wanatamani kuja, unawaambiaje?
Waje mahali hapa, kuna nguvu za Mungu.
Kuna nguvu za Mungu.
Amina.
Umebarikiwa na ibada zetu.
Amina.
Jana nabii alikutabiria.
Amina.
Uliwahi kuonana na nabii?
Sijawahi.
Unafahamiana na nabii? Yote nabii alikutabiria alikuwa ya kweli.
Sifahamiana naye. Ya kweli tu.
Mpaka nikaita Shija.
Amina.
Kuna watu wanaroga kule.
Nabii wa Mungu, na jana ulimwagiza aje na wife. Ulisema kuna mke alafu kuna wife. Kaja na wife.
Akaja ameacha mke.
Ameacha mke.
Amekuja
na wife.
Kuolewa inawezekana kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu.
Nenda kamlete wife wako.
Weka imani kwa Mungu. Inawezekana.
Wako wapi watu wanaoshangilia?
Hata kama unadaiwa kodi ya nyumba, watoto shule wamefukuzwa.
Nilikutamkia.
Jina la mke wako jana.
Amina.
Ah, nilisema anaitwa nani?
Amina. Grace Neema.
Grace Neema ndio huyu.
Ndio.
Gire mambo. Ah?
Safi sana.
Unampenda mumeo? Amekwambia nilimtabiria nini kukuhusu wewe? Ucheka anavyoangalia baby. Baby nisaidie baby. Ah, amekwambiaje?
Aliniambia leo unaniita.
Akukwambia kitu chochote.
Aliniambia utaenda kuona mwenyewe maupako.
Maupako. Nje ya maupako hakuna kitu chochote ambacho alikwambia nimetaja jina lako.
Ameniambia umetaja jina langu, umetaja jina la watoto wote wa kwangu na wale waliokufa kwangu mimi.
Wote nimewataja.
Yes, Ndio.
Alafu akakwambieje? Akwambia nilisema nini kukuhusu wewe na yeye? Hakukwambia. Hapo ndo wanaume wasemagi. Mnakumbuka nilisema nini kuhusiana na mwanamke huyu? Nani anakumbuka? Njoo.
Mimi hapa nakumbuka.
Ngoja acha umbea. Yule pale. Njoo. Maana na huyu alitabiriwa jana. Njoo mwanangu. Kumbe una kitambi. Mwagukaji. Nilisemaje kuhusu huyo?
Ulisema yeye mke wake ana nyota yake.
Mke wake ana nyota yake.
Ana nyota yake.
Kwa hiyo afanye nini?
Afanye patanisho na mke wake Ili afanikiwe, mambo yake yaende.
ili afanikiwe. Maana nyota zote za huyu ziko kwa huyu.
Zipo kwa mke wake.
Hakukwambia hivyo? Kwa nini hukusema? Wanaume hawasemaki. Dada nyingine hakukwambia? Hajakwambia?
Ndio.
Yaani hujasema.
Anasema alikuwa na shemu.
Alikuwa
na shemu.
Mwambia vyote.
Ulikuwa?
Nilikuja na shemeji yangu yule pale, alimwambia kila kitu.
Alikuwa shemeji ni yupi sasa?
Yule pale mwema.
Yuko wapi?
Mguu nabii.
Huyo ni shemeji nesi huyo. Ha?
Yule nesi.
Ni dadako.
Dadake.
Ni dadako na huyu. Kwa alikusimulia?
Aliniambia atanisimulia huyu.
Yule alitupa mpira huko. Kwa hiyo huyu naye sasa na ninyi wenyewe mkishajua kwamba mimi ndio na nyota ya huyu, unaanza kusumbua. Usisumbue, sawa eh? Bado unajua wanawake wenyewe ni vijitu vingine kabisa duniani yani. Lakini nataka mtapata muda mzuri wa kuniona, sawa eh?
Amina.
Kuna neema kubwa imeachiliwa juu yenu.
Amina.
Mpende huyu mwanaume. Unampenda?
Sana.
Kiasi gani?
Mia mia.
Mia mia. Na wewe?
Nampenda sana.
Kiasi gani?
Asilimia zote.
Hebu mgeuze, mwambie baby I love you. Oho. Wewe njoo unaenda wapi? Una huyu ni haki yako.
Amen.
Ha? Usibusu kama unakimbizwa na sungusungu. Sema amina.
Amina.
Mgeuze mwambie baby I love you. Busu kama unavyojisikia. Mkumbatie basi na wewe. Unaona kumbatio la walokole? Huyu anakumbatia kama yuko Mbeya. Sema amina. Aya, nawapenda. Nenda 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 nenda.
Nabii huyu mtu, huyu bibi alikuja na mtoto wake akiwa analia. Na anasema huyu mtoto alikuwa anaanguka mara 5 kwa siku. Kifafa. Lakini ana wiki sasa hivi.
Kila siku.
Kila siku.
Alikuwa anaanguka mara ngapi?
Mara 5.
Nini kimetokea?
Amepokea uponyaji.
Hajaanguka tena.
Hajaanguka tena.
Hajaanguka tena.
Hajaanguka
Hajaanguka tena.
Mkono wake si mfupi, anafanya kwa ukubwa. Mungu anatenda kwa ukubwa. Wasomi wanashangaa, madaktari wa dunia wanashangaa, imekuwaje mwenye ukimwi amepona? Imekuwaje mwenye kansa amepona bila dawa? Imekuwaje mgumba kupata mtoto? Inakuwaje masikini kuwa tajiri? Inakuwaje mnyonge sana kuwa shujaa? Kwa Mungu inawezekana, kwa Mungu inawezekana.
Nini kimetokea?
Tangia tumekuja, tulikuja Jumatano hapa. Huyu alikuwa anaanguka kwa siku mara 3 mara 5, usiku anaanguka mara 3.
Lakini tangia tumekuja hapa mpaka sasa hivi hajaanguka.
Hajaanguka tena. Kumbuka, this is the city of wonders.
Amen.
Amen.
Ni ardhi na mji wa maajabu.
Oh yes.
Sema ambako unaruhusiwa tu kuingia na matatizo yako, lakini uruhusiwi kuondoka nayo.
Amen.
Amen.
Sijajua kama unaona hii miujiza mikubwa haitendeki kokote, inatendeka tu kwa Nabii Sniper, the Sniper One, Flash ya Radi,
Oh yes, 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 yeah man.
Amen.
Omar Jiji, Nabii Mjanja, nimepakwa mafuta kijanja.
Yeah.
Walichomeka ukifafa kijanja na chomwa kijanja.
Ah.
Hey!
Hey.
Yes, sir.
Unajua mambo mengine yanaonekana kama vituko.
Yes.
Yes.
Kwanza mimi ninapoponya watu ni nyepesi mno.
Mm.
Yes.
Kwa hiyo kwa wale ambao wamezoea mbengo sitafunguka ndio
Wewe.
Yeah.
wanapata tabu. Sema mimi nakuwa sikia.
Oh, yes.
Amen.
Hii ngoma ina nguvu babu.
Oh yes.
Amen.
Mapepo ya kwako yakiniona mimi
Aha.
Ndio.
yanakimbia uchi.
Ndio, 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 ndio.
Umepona?
Ndio.
Ah?
Ndio, nimepona.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex.
Nakumbuka siku ile we ni bibi yako mama.
Mjukuu wangu.
Ulisema pale kwamba anaanguka. Na nikamwekea mkono. Nikasema hataanguka tena. Si ndio huyo?
Amen.
Wangapi walikuwepo? Na wewe ulikuwepo?
Ulimwambia
Sema mimi nakubali sikie.
Amen.
Kwa hiyo hajaanguka tena.
hajaanguka.
Ukifafa umetii.
Amen.
Amen.
Ngoja nikwambie mtoto wa baba ninapomaliza.
Amen.
Kuna watu wanaroga.
Hey!
Kama nyoka
Yes.
Mm.
aliingizwa ndani ya safina.
Oh, yes.
Yes.
Na nyoka hawezi akakaa na mnyama au na mwanadamu bila kumng'ata.
Oh yes.
Yes, sir.
Ila nyoka alimtii Nuhu.
Amen.
Amen.
Nyoka akakaa siku 40 ndani ya safina hajamdhuru mtu yeyote.
Oh yes.
Oh, yes.
Ha.
Magonjwa yako yakifika hapa yanatii uwepo wangu.
Amen.
Magonjwa yako yanatii jina langu, maana nimebeba majina yapitayo majina yote.
Amen.
Oh, yes.
Yes, ya radi.
Alex, umefurahi?
Ndio.
Ah?
Ndio, nimefurahi.
Sio muda mrefu Alex atakuwa bodyguard wangu.
Amen.
Ah. Sniper.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mimi nina watu walikuwa waganga wa kienyeji leo wananilinda.
Amen.
Joseph, hebu njoo hapa. Salumi uko wapi?
Amen.
Kimbia hapa mbele haraka. Nataka wanadamu waweze kuona haya mambo yanatendeka hapa tu. Na sijui kwa nini mnakosaga ibada hizi.
Amen.
Huyu alikuja hapa ni kichaa.
Yes.
Huyu anayewasimamia kuingia ofisini kwa nabii.
Ndio.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Basi nitaachana na ninyi kama mtaki.
Endelea nabii.
Ah, mimi ni shahidi nabii nilimpokea.
Nabii endelea.
Mtazamaji wangu, huyu alikuja ni kichaa.
Amen.
Yes.
Ni nini?
Kichaa.
Kichaa.
Yaani sio kichaa ya kuumulia. Ni yule kichaa wa kukimbia barabarani.
Yes.
Amen.
Leo kichaa inawezekana.
Yes.
Kichaa ndio amekuwa protocol wa nabii, tena anakaa kwenye lango la nabii.
Ah, yes, sniper.
Huyu alikuwa ni msaidizi wa mganga wa kienyeji.
Yes,
Amen.
Huyu anajua nyama ya mtu mnene na nyama ya mtu mbaya zikoje.
fish. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ukimwekea bonge hapa na mwanangu Kuruzumu anaelewa nyama zao zilivyo.
Ah. Yes.
Sema mimi nakuwa kuna watu wanaroga hapa.
Amen.
Hivi naongea na watu ndani ya nyumba.
Yes,
Amen.
Huyu protocol wangu
sir.
Yes.
Yes.
na ndio anaishi kwenye nyumba ya nabii.
Amen.
Yes.
Hivi naongea na watu hapa.
Oh, yes.
Amen.
Sasa mimi nabii wenu sina mbambamba.
Aha. Oh, yes.
Mimi Mungu amenileta niwatengeneze.
Amen.
Amen.
Na ukifika hapa tulia hapa babu.
Yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Ninyi wageni wote mnaotazama huko.
Amen. Mm.
Amen.
Oh, yes.
Hii ni ardhi iliyobarikiwa.
Amen.
Amen.
Yes, sir.
Huyu mshua mwenyewe hapa unaniona msela mwenyewe, unaelewa?
Ah, mwamba huyu hapa.
Unajua baharia wanaga mambo mengi.
Yes, sir.
Mm.
Ah, sniper.
Hivi naongea na watu mwenyewe.
Oh, yes.
Yes, sir.
Mabaharia hawana mambo mengi.
Yes, sir.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie mwamba huyu hapa babu.
Mwamba huyu hapa babu.
Mwamba huyu hapa.
Unaruhusiwa hapa kuingia na matatizo yako, lakini uruhusiwi kuondoka nayo.
Oh, yes.
Amen.
Kumbuka leo ni Christmas, tuna ibada fupi sana. Watu wanaoshangilia hivi.
Mm.
Nimeshaona faili zenu zimefunguka, lakini nilimwambia Mungu leo nisitabiri.
Amen.
Nitaanza kutabiri kesho. Sema amina.
Amen.
Prophesy kidogo.
Nataka tu ni tutoe sadaka, nimlete nabii alafu niwapake mafuta tumalize.
Amen.
Amen.
Kuna maandazi ya upako mkula jana, mtakula leo.
Amen.
Ibada ya malango tulisaziza jana, leo nitawakaribisha malangoni.
Yes. Amen.
Utakanyaga madhabahu, tunakimbizana mno.
Oh, yes.
Yes, sir.
Maana time is mikangability.
Amen.
Amen.
Baba yenu
Amen.
Yes.
nawapenda wote.
Amen.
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 Na hali yoyote unayokuja nayo, mimi nisikilize mtoto wa baba napomaliza.
Yes, sir.
Amen.
Baba hamchagui mtoto.
Oh, yes.
Amen.
Babako hakukuchagua wewe.
Yes.
Amen.
Amen.
Ni Mungu alimpa baba mtoto wewe.
Amen.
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 Naongea uongo kweli?
Amen.
Amen.
Mtoto hamchagui baba.
Ndio.
Amen.
Wewe ulimchagua babako?
No.
Mimi Wangu ukija na hali yoyote ulionayo, Mungu amekuleta kwenye mkono wangu.
Amen.
Ndio maana sijawahi kumnyanyapaa mtu.
Amen.
Oh, yes.
Kwa mazingira yoyote.
Yes, sir.
Hata kama unainuka, Makondeko atakukumbatia.
Amen.
Sawa eh? Wekeni warranty 100% kwamba mnaye bonge la baba.
Amen.
Nasema hakikisheni 100% na mbingu imethibitisha.
Yes, sir.
Mnaye bonge la baba, nalia na wanaolia, nacheka na wanaocheka.
Yeah.
Kama nimembadilisha kichaa, leo ni bodyguard wangu.
Amen.
Nimebadilisha mganga wa kienyeji, leo ni bodyguard. Hawa ni wawili tu nimewaita mbele hapa.
Amen.
Kuja kutoa mfano. Sema amen.
Amen.
Nimebadilisha aliyekuwa anadondoka. Yule mtoto jana nimemshika hapa.
Yes.
Alikuwa anadondoka mara 5 na siku ya Jumamosi saa 11 za jioni anadondoka mara 11. Sema amina.
Oh, yes.
Kwa miaka 13. Yule jana nimemshika pale Esther.
Yes.
Alipofika hapa ndio matatizo yake alikuwa mpaka leo namuona vile.
Amen.
Na niwalikeni nyote, hii ni ardhi iliyobarikiwa na baba yenu, nipo hapa kwa ajili yenu.
Amen.
Vidogelo ndani ya nyumba.
Amen.
Umefurahi mtoto wako kuponywa?
Nimefurahi baba.
Nataka ukae hapa.
Ameanguka miaka 9.
Miaka 9.
Na kila siku mara 5, mara 4 usiku, mara 3, mara 4 mchana usiombe.
Mchezo nimemaliza.
Asante baba.
Tatizo mkimaliziwa mchezo hamji kanisani.
Asante. Nashukuru sana nabii wangu.
Achana kushukuru. Tatizo mkimaliziwa mchezo hamji kanisani.
Mimi kanisani sasa hivi hapa ndio nitakuwa sehemu yangu.
Tena wewe umekaribia kufa, fia hapa hapa nikuzike.
Hapa hapa baba.
Unataka kufa leo?
Na hata nikifa leo.
Sema bila kuwa nisikie.
Amen.
Nani Alex? Ni Alex eh?
Ndio.
Mimi ndio babako, sawa eh?
Ndio.
Na mchezo umeisha. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa Alex.
Amen.
Uponyaji umekuwa wa kudumu.
Amen.
Ulizaliwa ili uzivunje kazi za adui.
Oh yes.
Kwa kupigwa kwako Alex amepona.
Amen.
Sio mimi ndiye mponya Alex, ni wewe ulioko ndani yangu.
Oh yes.
Nanyenyekea wewe uzidi kutukuzwa mwana wa Daudi.
Amen.
Uzidi kuwaponya watoto wangu.
Amen.
Uzidi kuwafungulia malango ya uchumi.
Amen.
Niambia 2024 unakwenda kuwabariki kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Amen.
Umesema unatupa majina na utatupandisha juu na juu na juu na juu.
Yes.
Oh yes.
Asante kwa kuwa umetupa wimbo mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Imekuwa. Amen. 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 Chapie Bwana makofi.
Amen.